Nasikia kuna watu wanazunguka wakisema oh, ati ni baba pekee alikuwa anaweza kuangusha wao kura. Kuna mjumbe hapa ametuambia mtoto wa simba ni nini? Watashangaa sana.
Ladies and gentlemen, welcome back to Kenya Political Brief. Here, we normally give brief political analysis and political commentaries. In case this is your first time coming across us, kindly consider subscribing to our channel. Edwin Sifuna today and together with the ODM delegate were in Mombasa. And Edwin Sifuna, when he picked the microphone, he really destroyed William Samoei Ruto and set things on record. Hakutaka labda kusema these people are saying this, these people are saying that, and these people are saying this. Edwin Sifuna starts by ensuring the ODM delegate, or rather the supporters of ODM, that he is going to fight, he is going to ensure that ODM is not going to be destroyed and ODM is going to be the strong party ever. And the only legacy that Raila Amolo Odinga left on this earth, Kenya, he will ensure that even though ODM is now at 20, they will ensure that ODM will continue to grow as strong political parties, even at times that they will celebrate ODM at 40. Edwin Sifuna really assured the people, as he said during the burial of Raila Amolo Odinga the late, that he is not going to be the part of the people that is going to betray the ODM supporters. He is going to stand with the ODM supporters to the latter.
Mimi kama katibu wenu, hakuna siku, hakuna siku, nataka msikie vizuri, hakuna siku ambaye mimi nita betray chama cha ODM na maadili ambayo baba alikuwa ametufunza na mambo ambayo alikuwa anayashikilia yeye mwenyewe. Ni jukumu letu sisi kama ambao tunampenda baba kuhakikisha kwamba chama hiki kinazidi kuimarika. The biggest legacy ya baba Raila Amolo Odinga ni kujenga chama hiki. Inachukua muda mrefu sana kujenga chama ambacho unaweza kusema ni chama kikubwa zaidi hapa katika kanda hii yetu. Mimi nataka niwahakikishie wanachama wote wa ODM, nilivyosema katika mazishi ya baba, mimi Sifuna nitafanya kila lililoko katika uwezo wangu kuhakikisha kwamba chama hiki kinasalia pamoja na kinaweza kudumu hata zaidi ya miaka 20 mingine ambayo tunasherehekea.
In ODM, as we all know that we normally have two camps in ODM. Those camp, or rather that camp that support William Samoei Ruto under broad-based government, that camp that greatly oppose William Samoei Ruto under his broad-based government. As the ODM party, he is going to ensure that follow what Raila Amolo Odinga has left. And normally say, for anything, any resolution in ODM, let's refer to Baba's last speech. What is Baba's last speech? Baba's last speech was that ODM will have a presidential candidate come 2027. And we all have seen that William Samoei Ruto bragging that hana mupinzani 2027. Just listen to him in case you missed.
Yaani mtu ningeshindana na yeye ni Raila Odinga. Lakini sasa hawa nitawamalizia asubuhi na mapema. Very early in the morning. Wamepotea. Ama namna gani, my friends? Ni kweli ama si kweli? Na sio kwa sababu ya bure, because they have no plan. They have no agenda. They have no program. They have nothing. Ni watu tu ya kuendesha ukabila, kupiganisha watu, kulete chuki, kulete hasara, kulete hasira. Na mimi nataka niwaulize ndugu zangu watu wa Malava, tushirikiane tufanye kazi pamoja.
Edwin Sifuna is reminding him that mtoto wa Simba ni Simba. And in 2027, they are going to produce a presidential candidate, be it Oburu Odinga or any person in ODM or Sifuna himself.
Umma, baba alisema nini? Alisema tunadhifishe chama chetu kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2027 tuweze kutoa na sisi candidate wa kuchaguliwa mwaka 2027. Hiki chama mimi ninavyowajua nyinyi, ninavyowajua Nguvu zenu. Nimewaona bana, nimewaona nyinyi mkipigana hapa wakati wa chaguzi ndogo kule Malindi, Mheshimiwa Party Leader, ilikuwa ni fujo, lakini nyinyi ninavyowajua hakuna jambo ambalo tunaweza wekwa mbele yetu ati litushinde. Mimi najua tukiamua leo hii ya kwamba tunamsimamisha party leader wetu huyu 2027, watu wanaenda nyumbani. Tukiamua tunasimamisha huyu Abdul Swamad, tukiamua tunasimamisha huyu Abdul Swamad ama deputy party leaders wale wengine wote, tutashinda huo uchaguzi. Mukisema SG wenu wasimame kura 2027, hiyo uchaguzi tunashinda tena mapema. So nasikia kuna watu wanazunguka wakisema oh, ati ni baba pekee alikuwa anaweza kuangusha wao kura. Kuna mjumbe hapa ametuambia mtoto wa simba ni nini? Watashangaa sana.
As we all understand that the only things that is bringing ODM and UDA to work together is something that called 10-point agenda. That 10-point agenda is now the backbone of the broad-based government. And Edwin Sifuna is reminding those who are speaking louder on broad-based government that those 10-point agenda is the one who wrote them. Na hata ukichukua yule aliyesema, aliyeandika kitabu cha Chinua Achebe, Things Fall Apart, then you start to explain to him hii paragraph au kuandika vizuri ama hii kitu kufanya vizuri, you will be just like unapigia mbuzi guitar, because he understands everything that is there. So people like Gladys Wanga should just shun away from talking on broad-based government. Sifuna himself understands it fully.
Uhusiano tulioweka na serikali ya UDA, mkataba huo baba mwenyewe aliwaambia mwenye kuandika ni nani? Mwenye kuandika ni nani? Sifuna, mimi huyu. Sasa wale ambao mlifanya fasaha katika shule, kuna mwandishi kwa mfano Chinua Achebe. Chinua Achebe ndio mwenye kuandika Things Fall Apart, si mnajua? Wewe ukikutana na Chinua Achebe leo unaweza kupingana na yeye ni nini iko kwa hiyo kitabu? Sasa kama mwenye kuandika huo mkataba, na ujua.
Said Ali, I did a video on this channel and it really have a very negative feedback. And some people were even unsubscribing from this channel. I said that it was my opinion that William Samoei Ruto might work with Rigathi Gachagua. I may be wrong, I'm a man, or rather I'm a human. We are made to err. And that's why I normally invite you at the end of every video that drop your thoughts in the comment section. I'm still growing in Kenyan politics, and I will also call upon for your guidance whenever any video that I'm out. You can just say, okay, in Kenya Political Brief, that's not how it's supposed to be done. And I will quickly change and I will quickly learn from you guys. I know some of you are older than me. I normally look at the analytics of those people that watch my video. Some of you are older. I need your support through advice, or rather anything that I speak that is not contrary as the Kenyan politics, you are the people that is going to advise me. And again, you can reach me out through the number in description. Not just support, you can just reach me throughout on my WhatsApp and we can talk, and you can also give me more things that we shall be discussing and advice as we move on. With that, guys, peace and love. And with that, guys, thank you for choosing Kenya Political Brief as your primary news platform, more so on politics. Kindly please share this video to a friend.
If politics is your passion, this is the place you really wish to be. Kindly subscribe. Bye bye.